Waswahili tutakuwa na ibada yetu kabisa, na ambao hawajui kabisa Kiswahili nao tutakuwa na ibada yetu kabisa. Kwa hiyo hakuna atakayeachwa.
So the both sides are going to get a side of worship, the English service and the Swahili service.
Yeah. Basi somo letu leo
So our subject today,
tutaangalia katika kitabu kutoka Obadia.
we're going to look on the book of Obadiah.
Yeah, na somo ambalo tutajifunza leo linahusu pride.
And the subject today that we are going to learn will be concerning about kiburi.
Tukisema pride, upande mwingine kuna aina mbili za neno pride, unaweza ukalielewa hivyo.
When we talk about pride, there are two sides of pride.
Kuna ile kujivunia, yani kujivuna sio vibaya, ukifanya vizuri unajisikia vizuri.
There's that side of being proud,
Lakini pia kuna kile kiburi cha kusema mimi ni mimi.
and there's another pride which says, I am the one.
Yeah, kwa sababu watoto wetu wanapofanya vizuri
Because when our children do something good,
tunakuwa vizuri sana kusema I'm proud of you.
we say that I'm proud of you, najivunia kwa wewe.
Kabisa. Lakini pia neno hilo hilo pride
But the same word pride,
ni neno ambalo upande mwingine linakuwa sio zuri.
it is a word which can bring a negative meaning.
Naamini tumeelewana hapo.
I believe that we understand together.
So katika neno hili pride, tukiangalia definition yake
So when we look the definition of pride, au kiburi,
tunaweza tukasema hivi:
we can say like this.
pride is defined as a feeling of deep pleasure or satisfaction derived from one's achievement.
Aha. Kiburi ni ile hali ya ndani ya kujisikia au kuridhika kutokana na kupata jambo fulani.
Yeah. Lakini from the biblical point of view,
Kutoka kwenye Biblia, maana ya kibiblia,
tukiona in the general definition, it doesn't change much.
tunaona maana yake haibadiliki sana.
Although it has been labeled as the most dangerous sin,
Japokuwa imekuwa na andiko au imewekwa katika dhambi moja kubwa sana ambayo ni mbaya.
ambayo imekuwa ni tatizo na tunatamani tuiseme.
That it has been a problem and we want it to be preached today.
Yeah, but our sermon is from Obadiah,
Kwa hiyo mahubiri yetu siku ya leo imetoka katika kitabu cha Obadia,
and we know Obadiah is the shortest book,
na tunaamini, tunajua kwamba Obadiah ni kitabu kifupi sana kwenye Biblia.
just one chapter,
Chapter moja, sura moja.
but it has a lot. Yes, it has a lot things we can learn from the book of Obadiah.
Na ina vitu vingi tunaweza tukajifunza kutoka katika kitabu cha Biblia ya Obadiah.
Yeah, kwa hiyo twende pole pole,
So let's go slowly.
ila nitaomba msomaji wangu,
So I will ask a reader.
sijamuandaa lakini naomba tu, nilitamani niongee nikajikuta alikuwa ni kiongozi wa ibada pale anasimamia matangazo.
I did not prepare her, but I found her telling us the announcements.
Kitabu chetu tutakachoanza nacho kifungu cha kwanza kabisa tusomee Obadiah 1 sura ya kwanza 1 mpaka 4.
So Obadiah chapter 1 verse 1 to 4.
Okay, naweza nikasoma pia kwa sasa hivi wakati anajiandaa, maana nilikuwa sijamwandaa. Maandiko yanasema maono yake Obadiah ndiye asemavyo Bwana Mungu juu ya Edom. Tumepata habari kwa Bwana na mjumbe ametumwa kati ya mataifa akisema, haya inukeni ninyi na tuinuke tupigane naye. Tazama, nimekufanya mdogo kati ya mataifa, umedharauliwa sana. Kiburi cha moyo wako kimekudanganya, wewe ukaae katika pango za majabari, mwenye makao juu sana, mwenye makao yako juu sana, asemaye moyoni, ni nani atakayenishusha mimi? Ujapopanda juu kama tai, ijapokuwa kiota chako kimewekwa kati ya nyota, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitazama kuhusiana na huu ujumbe,
When we look or investigate about this sermon,
Obadiah alikuwa anaongea Na wana wa Edom.
Obadiah was speaking with people of Edom.
As we know, Edom is Esau
Na tunavyojua kama Edom ni Esau
and Jacob is Israel.
na Jacob ni Israel.
This twins brother.
Hawa ni watu ndugu wanaofuatana.
Lakini stori yao kubwa tunaiangalia kutoka Genesis 25
But the main story, we look it at Genesis chapter 25,
19 mpaka 27. Labda nitamwomba msomaji wangu hapo atusomee, tutaenda haraka kidogo kulingana na muda.
verse 19 to 27, and I will ask a reader to read for me. Genesis 25, 19 to 27.
Nasoma kwa Kiswahili.
Sawa, haina shida. Labda anaye project kwa Kiingereza, anayesoma some kwa Kiswahili, nafikiri itakuwa imekaa vizuri zaidi.
Mwanzo sura ya 25 kuanzia mstari wa 19. Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Betueli Mshami wa Padani Aramu, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Naendelea mstari wa ngapi? Naishia 27.
27.
Yes. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani.
Amen.
Amen.
Sawa kabisa. Story hiyo yote naamini tunaifahamu.
So this story, I believe that you all understand it.
Tangu tukiwa Sunday school tunajifunza habari ya Esau na Yakobo.
Since when we were in Sunday school, when learning about Esau and Jacob.
Kwa hiyo ambacho tunajua, they had conflict among themselves.
Kwa hiyo tunachokijua hapa, walikuwa na mtafaruko.
Na hii conflict unaweza kama unaandika, nafikiri tusisome pia hapa maana ni ndefu kidogo. Ni Genesis 27, unaweza ukaandika afu utaisoma kwa wakati wako wakati mwingine.
Mwanzo 27,
32 mpaka 35.
32 to 35.
Hao watu walikuwa na ugomvi mkubwa kwa ajili ya zile baraka ambazo walikuwa anatakiwa kupewa Esau, lakini
So these two people had the conflicts of blessing that was to be given to Esau.
na mwisho wa siku
And at the end of the day,
aliyepewa hizi baraka alikuwa ni Jacobo.
the one who was given this blessing was Jacob.
Sasa kulikuwa na shida kidogo.
So there was a little problem.
Lakini but at one point they appeared to be reconciliation,
Kwa namna moja au nyingine walipata kupatana.
but their descendants,
Ila wafuasi wao, kizazi chao,
kizazi chao, hiyo hali iliendelea kuwemo katika mioyo yao.
that behavior or that situation continued in their hearts.
But remember when Jacob was running from Esau,
Tukikumbuka Yakobo alivyokuwa anakimbia kutoka Esau,
kutoka kwa Esau, maana ule ugomvi ulikuwa mkubwa.
because this conflict was too big.
Na wakati huo kuna mahali Yakobo alilala na Mungu akamtembelea mahali panaitwa Betheli.
At that time, Jacob slept and the Lord appeared to him in Bethel.
Aha, kwa hiyo tangu hapo aliona ngazi ikishuka, malaika wakishuka na kupanda, akasema mahali hapa Bwana yuko, ni nyumba ya Mungu, akapaita Betheli.
So as he was sleeping, he saw the ladder as the angels are coming up and down, and from that point, he named that place Bethel.
Tangu wakati huo
So from that moment,
alivyojenga madhabahu mahali pale,
when he built a
altar.
altar, yes.
Mahali hapo alivyopaita hilo jina Jacobo alianza kumtumikia Mungu, maana alibadilishwa hata jina lake akaitwa sasa Israel.
So from the moment he named that place, he started to serve God, and even the Lord changed his name.
Na kwa kuwa alikuwa akiitwa Israeli, sasa alimjua Mungu wa Isaka, Mungu wake, na mpaka akawa anasema mimi nayemjua ni Mungu wa baba yangu Ibrahimu, Isaka, na leo tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu alimwabudu Mungu aliye hai ambao ndiye Mungu wa Israeli tunayemwabudu hata sasa.
Amen.
But remember, Edom, it means
Ila kumbuka Edom ina maana ni Esau.
Esau. Hii kati Esau, kati ya Israel and Edom, it means we have Israel and Edom.
Esau.
These are two nations.
Kati ya Israeli na Esau, tuna Israeli na Edom.
Tuna Edom.
Edom, yeah.
Sasa utofauti kati ya Edom na Israel.
So the difference between Edom and Israel,
Edom alikuwa hamwabudu Mungu wa Israel.
Edom was not worshiping the God of Israel.
Yeah, he didn't follow the Lord, the God of Jacob.
Halikuwa amwabudu huyu Mungu.
And his descendants,
Na wafuasi wake au kizazi chake
yeah, they followed their father's Esau's step.
walikuwa wanamfuata au wanafuata Esau kanuni zake.
Walifata nyayo za baba yao ambaye ni Esau.
Ambaye ni Esau.
Yes, they believed gods. They didn't believe about the God of Israel, the God of Jacob, God of Abraham. Sasa hii story tunaipata from Hebrew 12:16
So this story we get it from Hebrews 12:16
ambayo inatuelezea who is Esau? Who is Esau?
ambayo inatuelezea Esau,
It means Edom. Yeah, hebu tusomeni mstari mmoja tu.
Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Hebu rudia tena.
Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau.
Ndio, hapo hapo panatosha. Asiyemcha Mungu kama Esau. Hiyo ni tumeipata kwenye Waebrania.
the one who does not worship God like Esau.
It means Esau alikuwa anaabudu miungu mingine aliyoijua yeye.
This means Esau was worshiping other gods.
Unaweza ukaenda ukaangalia about nani Esau, utaona miungu aliyokuwa anaiabudu.
You can go and look about Esau, how he was worshiping another god.
So huyu ukiangalia, tukirudi kule mwanzo, Edom, he was so proud
From the beginning, tukiangalia Edom alikuwa na kiburi sana.
and he knows that no one can pull me down.
Na alikuwa anajua hakuna atakayemshusha chini.
Na kama tunavyojua kwamba Mungu anachukia kiburi.
As we know, God resists the proud.
But we can ask ourselves why this person was so proud.
Je, tunaweza tukajiuliza kwa nini huyu mtu alikuwa na kiburi?
Cha kwanza tunaweza tukasema kwamba kulingana na kitabu cha Obadiah,
The first one, according to the book of Obadiah,
Edom has a strong security.
Edom alikuwa ana ulinzi mkamilifu.
They built their houses on the mountains.
Walikuwa wanajenga nyumba zao kwenye milima.
Na katika hiyo milima walikuwa yuko tayari, yani kwenye mapango, maandiko yanasema kwenye majabali.
In those mountains or in those caves or in those rocks.
Kwa hiyo alijua kabisa nani atanikuta huku juu,
So he knew that who can find me in this kind of a high place?
na nina ulinzi wa kutosha.
And I have a very strong security.
Na hii tunaipata kutoka ile Obadiah 1:3.
And this we are getting it from Obadiah first 3.
Hebu tusome kwamba alikuwa na ulinzi wa kutosha.
Can we read about the security of Obadiah, of Esau?
Wa kwanza mstari wa kwanza.
1 mstari wa 3. Wa 3 tu.
Kiburi cha moyo wako kimekudanganya, wewe ukaaye katika pango za majabali, mwenye makao yako juu sana, asemaye moyoni, ni nani atakayenishusha mimi?
Kabisa. Kwenye mapango anayesema moyoni, nani atakaye nishusha mimi?
Because you live in the rock of fortress and make your home in the mountains, who can ever reach us up here?
Na hiyo ilimpa kiburi. Lakini kitu kingine,
So this give him an attitude of proud.
Edom was very rich.
Edom alikuwa tajiri sana.
And alikuwa pia anafanya biashara.
He was doing business.
Na as we remember,
So kama tunavyokumbuka,
Israeli alienda utumwani,
Israel went exile.
lakini yeye hakwenda utumwani.
Israel went to the slavery, but he did not go to slave. He was not a slave.
Kwa hiyo yeye alikuwa ni tajiri.
So he was very rich.
Alafu pia the trade routes passed there.
Zile njia za biashara zilipita pale kwake.
Yeah. Na it was known as the King's Highway.
Na ilikuwa ni njia ya wafalme.
Kwa hiyo wafalme wengi walipita na vitu vyao.
So a lot of kings passed with their things.
But another thing, Edom had many friends who were enemy to Israel.
Ila kitu kingine, Edom alikuwa ana marafiki wengi ambao walikuwa sio marafiki au walikuwa ni maadui wa Israel.
Hao watu walikuwa wakimsaidia sana Edom na aliwaamini na kuwa marafiki nao.
Kwa hiyo wale maadui wa Edom aliwaamini na kuwa marafiki zao.
Lakini tukumbuke
So let us remember.
wakati huo anakuwa ni ndugu yake, ila bado wale descendants wake ambao sasa kizazi kinazaliwa kiliendelea kuwa adui na Israeli. Hajasahau kwamba urithi wangu ulichukuliwa na Yakobo.
Amen.
Sawa. Lakini sasa aliendelea kumchukia na kuwachukia ndugu zao.
So he continued to hate his relatives.
Na kwa kuwa ile njia ilikuwa inapita pale,
So because of the road was passing to that place,
na wakati mwingine Israeli walivyokuwa wakikutana na matatizo kwa sababu njia inapita hapo.
and the Israel also faced problems because that was the highway.
Oh, because of their heads raised them to treat their brothers badly.
Kwa sababu ya hasira yao iliwafanya wawafanyie wale ndugu zao kwa hasira.
They refused to let Israel pass through that route.
Waliwakataza Waisraeli wapite katika ile njia.
Number 20:22. Tusome namba 20:22.
Hesabu 20:22.
Nani Obadiah ni kitabu kimoja, lakini mambo mengi sana yanayohusiana na Edom yameandikwa vitabu tofauti tofauti.
So Obadiah is only short, but there's a lot from other books.
Yeah, 20:22, just one.
Hesabu 20:22.
Kisha wakasafiri kutoka Kadeshi, wana wa Israeli mkutano mzima wakafikilia mlima wa Hori.
Mstari mmoja. Kuendelea hapo.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika mlima wa Hori, karibu na mpaka wa nchi ya Edomu, akawaambia, Haruni atakusanywa awe pamoja na watu wake, kwa kuwa hataingia katika nchi niliyowapa wana wa Israeli, kwa sababu mliasi kinyume cha neno langu hapo penye maji na Meriba.
Okay. Nafikiri kuna makosa kwenye kutype, lakini haina shida. Hao watu walivyowazuia kupita,
So these people, when they were restricted from passing or using that road,
Israeli walikuwa na shida kubwa. 21, okay.
So Hesabu 21.
Basi hivyo Edomu akakataa kumpa Israeli ruhusa kupita katika mipaka yake.
Yes, hiyo ndio nilikuwa nataka.
Kwa hiyo Israeli akageuka na kumwacha.
Alizuia kupita katika mipaka yake.
He restricted them from passing through our boundaries or what?
Kwa nini tuseme alimzuia? Kwa sababu alikuwa anamchukia, hakupenda.
Why was he restricting them? Because there was hate, so he didn't love them.
Alimzuia kabisa. Lakini kitu kingine, they cheered with those who attacked their brothers.
Kwa hiyo kitu kingine, walifurahia wale ambao walikuwa wanawashambulia ndugu zao.
Walifurahi sana kwa sababu ngoja wakome.
So they cheered up.
Alafu kingine, they rejoiced over their brothers' destruction.
Kwa hiyo walikuwa wanafurahia kwa anguko la ndugu zao.
Lakini pia mali zao waliwanyang'anya.
Also their properties were taken out from their hands.
Lakini kibaya zaidi,
But the worst thing,
they stood at the crossroads, killing those who were trying or tried to escape.
kwa hiyo waliwaua wale ambao walikuwa wanapita katika njia zao.
Mtu akinisurika akitaka kwamba nimeponyoka kwa adui nitorokee hapa, wao wanawaua.
So they were killed.
Na hiki kitu sasa kilimfanya Mungu ajisikie vibaya sana.
So this thing made God to feel very bad.
Na leo tukiangalia vitu kama hivi tunaweza tukasema kwamba mambo haya tunajifunza kwa Edomu na Israeli
So today, what we are learning from Edom and Israel,
ni vitu ambavyo vinaweza kuwa vinatenda kazi hata kizazi chetu leo.
they are the things which can be operating in our generation even today.
Lakini Mungu hakuwaacha hivyo.
But God did not leave them like that.
Na Mungu anawaambia hivi,
And God is telling them like this.
your pride
Kiburi chako na hasira yenu
and hate towards your brother
juu ya ndugu zenu
will come down to you.
zitaisha, zitakuja kwenu, zitawarudia, zitawafuata.
Zitakufuata. Zitakufuata. Edom will get back what you have done to your brother.
Edom atapata kile alichomfanyia ndugu yake.
Ambayo ni Obadiah 1:15.
Obadia 1:15.
Kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote. Kama ulivyotenda ndivyo
Amen.
utakavyotendwa. Malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe.
Kabisa. Kama ulivyotenda
As how you have done,
utatendewa na wewe.
that is how it will be done to you.
Your deeds will return up,
Matendo yako yatarudi au yatakuja, yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe.
come back on your own head. Tunaweza tukaipata pia ile Wagalatia 6:7, kama unaandika unaweza ukaandika tu.
In Galatians 6:7,
Lakini pia kuna Mhubiri 3:1-3.
Ecclesiastes chapter 3,
Unachokipanda utakivuna.
whatever that you reap, whatever that you plant, you reap.
Kwa sababu hakuna, usitegemee kupanda maharage uvune mahindi.
Because you'll never plant a beans and then you expect to harvest maize.
Labda niseme tu hapa, watu wa Mungu, siku zote hili tulielewe na tulitambue na ashukuriwe Mungu.
Let me say this, people of God, and always let we understand this.
Tutakachokipanda hapa duniani
Whatever that we plant in the world, we are going to harvest it here on the world, but also in the heaven.
tutakivuna hapa hapa, lakini pia na mbinguni pia. Kwa sababu kama umepanda wema,
Because when you have planted goodness,
na hata Waswahili wanasema wema haufanyi nini? Hauozi.
also the Africans, I can say the Africans say the goodness will never rot.
Hauozi wema.
Goodness will never rot or decay.
Kabisa. Lakini hawa ndugu zetu Mungu sasa anawaambia yatakurudia katika kichwa chako.
But these people were told by God, everything that you do, it will come back on your head.
Hata kama una kiburi huko kwenye milima, una utajiri mwingi, lakini uharibifu unakuja.
Even if you are on the highest rock, everything will be back to you.
Kitu kingine,
Another thing,
shame shall cover you, Edom.
aibu itakujaa Edom.
I will destroy all clever men and wipe out their wisdom.
Nitaharibu wote ambao wana akili na wenye hekima katika Edomu.
Na wenye hekima katika Edomu.
Atawafutilia mbali, kwa sababu hao ndio wanampa Edomu kiburi. Amen.
Amen.
Lakini pia anasema I shall cut you forever.
Nitakutoa milele.
Yaani nitakufutilia kabisa, Edomu hautakuwepo.
I will cut you forever, Edom. You will not be there.
Ezekiel 25:13 up to 14.
Ezekiel 35, 25.
25:13 mpaka 14. 25:13 mpaka 14.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu asema hivi, nitanyoosha mkono wangu juu ya Edomu, nitakatilia mbali nayo wanadamu na wanyama, nami nitaifanya kuwa ukiwa toka Temani na mpaka Dedani. Wataanguka kwa upanga.
Amina.
Nami nitaweka kisasi changu juu ya Edomu kwa mkono wa watu wangu Israeli. Nao watatenda mambo katika Edomu kwa kadiri ya hasira yangu na ghadhabu yangu, nao watakijua kisasi changu, asema Bwana Mungu.
Amina. Hayo yote Edomu anaambiwa kwa sababu ya kiburi chake na ubaya alioutenda juu ya ndugu zake.
All of these, Edom was told because of his proudness and all the evil that he has done to his brothers.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa ni chukizo sana mbele za Mungu,
So all of these were evil in the sight of the Lord.
na ni chukizo hata leo.
Even today it is evil in the sight of the Lord.
Lakini unaweza ukaangalia pia kwamba majeshi yote ya Edomu yaliuawa katika ile Ezekiel 35
But you see all the armies were killed, and you can see that in Ezekiel chapter 35,
mstari wa 5 mpaka wa 6, lakini naomba tusisome kulingana na muda wetu.
verse 5 to 6.
Kama unaandika naomba uiandike hiyo.
So if you're writing, you can write down.
Hallelujah.
Amen.
So now we have a lesson from this book,
Kwa hiyo tunapata fundisho gani katika hichi kitabu?
kitabu hiki cha Obadia.
In this book of Obadiah.
Lesson number 1, self action calls for God's judgment, but sometimes it will delay because of God's patience.
Somo la kwanza. Matendo ya dhambi yanaita Mungu afanye uamuzi, ila muda mwingine yanachelewesha au yanaleta kuchelewesha, because yanaweza yakachelewa,
Yanaweza yakachelewa, but it will come.
ila yatakuja.
Yatakuja. Nikuambie tu yatakuja.
It will come.
Usiwe na wasiwasi hata kama nani anakutendea chochote kibaya. Yaani usifanye lolote, jua tu kwamba muangalie Mungu, Mungu atalirudisha.
Don't be worried about anyone doing something for you, but know that God will return, will redeem you.
Kabisa. Kama Edom ilifutiliwa mbali kwa sababu ya kiburi na kutenda mabaya juu ya ndugu zake.
Because if Edom was doing bad thing upon their brother,
Yes, I want to encourage you, let us be careful. Don't allow pride
ninataka nikutie moyo usiachilie kiburi
and hate in your life.
na hasira ndani ya moyo wako au ndani ya maisha yako,
Because no one can change the way God deals with this action.
kwa sababu hakuna atakayeweza kubatilisha namna Mungu anafanya juu ya hivi vitendo.
Mungu lazima adili tu na kiburi.
God must deal with proud.
Ndio maana tunajikumbusha leo.
That's why we are reminding ourselves.
Hata kama tutainuliwa sana,
Even if that we are going to be lifted so high,
everything maybe is yours in this city of Dodoma.
kila kitu kinaweza kikawa chako ndani ya mji huu wa Dodoma.
But remember,
Ila kumbuka,
Mungu ni Mungu.
God is God.
Amekupa kwa makusudi kamili.
He has given you for a certain purpose.
Ukiinua tu kichwa chako,
When you raise up your head,
unaweza ukajikuta uko kwenye matatizo.
you can find yourself in problems.
Proverbs 29:23.
Mithali 29:23.
Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Kabisa. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu atafanya nini? Ataheshimiwa. Naamini Edom kama angelikubali kunyenyekea, Mungu angelimuinua
I believe Edom, if he could be humble, God could raise him.
kabisa, lakini Mungu alimfutilia mbali kwa sababu ya kiburi chake.
But God Removed him because of his proudness.
Lakini kitu kingine tunachojifunza leo kutoka katika kitabu hiki cha Obadiah,
And another thing that we are learning from the book of Obadiah,
pride is the weapon that devil uses to finish many people.
kiburi ni silaha ambayo shetani anaitumia kumaliza watu wengi.
Kabisa. Wengi wamemalizwa na kiburi. Tukisoma katika Agano la Kale,
A lot of people have been taken away because of pride. When we read in the Old Testament,
tuna wafalme wengi sana.
we see a lot of kings.
But I want to speak about one king, Uzziah.
Natamani kuongelea kuhusu mfalme mmoja anaitwa Uzia.
Uzziah, Chronicles, Second Chronicles 26, 16 up to 21. Ni ndefu kidogo.
It's a bit long.
Lakini naomba tu tuisome kwa sababu muda wetu bado sio mbaya.
I want everyone to read because we still have time.
Tutakimbia haraka, zimebaki dakika chache.
Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa. Wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu, ili wafukize uvumba toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu.
Amina. Naweza ukaishia tu hapo. Alipokuwa na nguvu,
When he was having strength, his heart was raised.
moyo wake ukainuka. Lakini mwisho kule huyu Uzia alipigwa na ukoma.
But at the end, Uzziah had an leprosy. Yes.
Na kawaida mtu alivyokuwa na ukoma wakati ule Agano la Kale,
No, as a normal thing, when people had a leprosy in the Old Testament,
hakuruhusiwa kuishi na watu pamoja, alitengwa.
you were not allowed to intermingle with people. You should be separated.
Kwa hiyo kiburi cha Uzia kilizimwa.
So the proudness of Uzziah was silenced.
Alikuwa very lonely, alone, kwa sababu hakuruhusiwa kuchangamana na watu wengine.
He was very alone because he was not allowed to be intermingled because of the proudness that he has.
Lakini kwa sababu gani? Ni kile kiburi tu alichokuwa nacho, kwa sababu alikuwa na kila uwezo, alivyoinuliwa sana,
Because he had everything and the power when he was raised, the proudness finished him.
kiburi kikammaliza. Kwa hiyo adui hata leo anatumia kiburi kuwamaliza watu.
So the devil today uses pride to finish many people.
Na kama unataka kuona madhara ya kiburi,
So if you want to see the effect or the impact of proudness,
jaribu kuangalia watu ambao walioinuliwa na wakashuka ghafla.
try to see those people who are lifted up and they are now low.
Kwa sababu mwenye kiburi kwanza
Because a person with pride,
hakubali hata kushauriwa na mtu, hata kama jambo ni la ukweli. Utaniambia nini?
he does not take counsel.
Mimi ni Uzia alikuwa ni tajiri, mfalme, ana kila kitu. Sasa hawa watu wadogo wadogo wanaenda kumshauri, akasema no, kaa pembeni.
So King Uzziah was a king.
Na hiyo ndio inawaangusha wengi,
So that is the thing which drops most of the people.
kwa sababu shetani anatumia hiyo njia akitaka kukuangusha mtu wa Mungu.
Because Satan uses this instrument.
Ukiona kadalili ka kiburi ka mimi tu, bila mimi naendaje?
When you see any element of proudness, kuwa makini.
Be careful. Unatafutwa na adui, sio mtu mwingine.
The devil is finding you.
Unatafutwa na adui.
The devil is finding you.
Na kitu kingine ambacho tunajifunza leo
Another thing that we are learning today,
kwamba kiburi kinatupeleka kwenye uharibifu.
prideness leads to destruction.
Lakini tukijinyenyekesha, Mungu atatuinua.
But if we humble ourselves, Lord will uplift us.
Na kitu kingine pia,
Another thing,
unyenyekevu
humility
unatufanya kukumbuka
or humbleness makes us to remind that where are we coming from and where are we going?
tumetoka wapi, tunaenda wapi. Tunatoka wapi,
Where are we from and where are we going?
tunaenda wapi, na tutanyenyekea.
And we
You shall not hate your brother.
hutamchukia kaka yako.
Usimchukie ndugu yako.
You shall not hate your brother.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sisi hapa tuliopo hapa, we are all brothers and sisters.
All of us here, we are brothers and sisters.
Kama kuna shida huku kuna makosa,
If there is a problem or mistakes,
please come.
tafadhali njoo
Let us reconcile.
tuyaongee, tupatane.
Tupatane. Alafu kitu cha muhimu sana na cha muhimu kabisa,
And then the most important thing,
makosa aliyoyafanya Esau ni kwamba kizazi chake,
the mistake that was done by Esau,
kila aliyezaliwa alipewa simulizi kwamba ndugu yangu Yakobo ndiye alinifanya niwe hivi, alinikosea.
the descendants were given a narration that my relative did this and this.
Usikubali kubeba ubaya ambao umetendewa na mwingine ukaupandikiza kwa watoto wako.
Don't take a bad thing that was being done by someone else and come and give it to your children.
Unawajengea na kuwabebesha kitu ambacho kilikuwa hakiwahusu.
You are carrying something that was not concerning them.
Kwa sababu Esau alivyomsamehe Yakobo, kama tunakumbuka ile story wakati anatoka kwa mjomba wake akiwa tajiri,
Because Esau, when he was forgiving his relative,
walikumbatiana, wakasameheana, na naamini yaliisha.
they hugged each other, they forgive each other. And I believe everything was over.
Lakini sasa watoto wa Esau wakayabeba kwa ajili ya watoto wa Israeli.
But the children of Esau, they carried for the children of Israel.
Na hiyo vita iliendelea mpaka mwisho wa siku
So that fight was continued.
alivyoonekana Edom anakuwa na kiburi mpaka kusema nani atanishusha? Mungu akasema we,
When Edom he was so proud and saying, who can bring me down?
mimi ni Mungu, mimi ni Mungu.
So God said, I am God.
Na hayo yote yakawa yamempata.
So all of these happened to Edom.
Hiyo kama unaandika ni Obadia 1 mstari wa 10.
So if you're writing this is Obadiah 10, don't hate your neighbor.
Usimchukie ndugu yako. Usimchukie.
Don't hate your brother.
Kwa sababu chuki
Because hate,
kama utaendelea kuisambaza itapenya kizazi cha kwanza, cha pili mpaka na kuendelea.
it will continue from one generation to another generation.
Tunaweza tukakubaliana watu wa Mungu hapa.
Can we agree on this?
Ni kwa nini makabila mengi yanakuwa na chuki, kabila fulani na kabila fulani wanapiganaga tu, wanapiganaga?
Why most of the tribes have hate between one tribe to another? There's a lot of fight and quarrels.
Kwa sababu hiyo vita haijaanza leo.
Because that fight did not start today.
Ilianza kwa mababu zao kule.
It started from their grandfathers.
Kila anayezaliwa anarithishwa kwamba sisi na hao ni maadui,
Everyone who is born is inherited a habit that we are enemies.
ambalo ni jambo ni hatari sana.
This is a very dangerous thing.
Ni kitu ambacho Mungu hakipendi.
This is the thing which God does not like.
Na hii sasa kwa sisi ambao ni Wakristo,
And because of to us who are Christians,
kama tutabeba ubaya fulani tukaupandikiza kwa watu wengine,
if we carry the hate and carry to another person,
maana yake tumeshindwa neno linaloitwa msamaha.
we have failed a word called forgiveness.
Kwa sababu msamaha kama umekuja hauwezi ukabeba tena ukawa unatembea nao.
Because forgiveness, when it comes, we cannot carry hate again.
Tunasamehe na kuachilia.
We forgive and release.
Tunaacha kabisa, na wengine wanaokuja tunawapa tu ushuhuda kwamba Bwana alinivusha, niko salama.
We forgive and live and tell the next generation that God has moved us.
Kwa sababu remember, forgiveness is not weakness
Kumbuka, masamaha sio udhaifu.
kabisa. It leads to positive life and make us grow.
Inaleta maisha chanya na inatufanya tukue.
Tutakuwa spiritually,
We will grow spiritually, kiakili na kihalisia.
mentally and physically. Kwa nini tunasema hivyo?
Why do we say so?
Kwa sababu ukiweka chuki, hasira, yani utaumwa. Ndio maana tuna vitu vingi leo, mtu unashindwa kulala kwa sababu unawaza tu fulani alinifanyia hivi.
When you put more hate in your life, you'll be sick because you'll be surprised who did this.
So, kwa hiyo msamaha is not a weakness.
So,
Tuachilie msamaha kwa waliotukosea.
forgiveness sio udhaifu.
Sifundishi habari ya msamaha, lakini imeingilia kwenye hili somo.
I'm not teaching about forgiveness.
Please forgive, forgive, forgive your brother and your sister.
Tafadhali msamehe, msamehe dada yako na kaka yako.
Samehe, kwa sababu huo msamaha
Forgive, because that forgiveness, you get joy.
utapata furaha.
Utapata baraka pia, kwa sababu usiposamehe moyo wako utauma, kiroho chako pia hakitakuwa kabisa.
You get blessing too. Because when you don't forgive, your heart will pain. Your spirit won't grow. Exactly.
Jaribu kufikiri kama ulishawahi kukutana na jambo likakuumiza kwa muda.
Just think that upon a situation that hurted you for a long time.
Huo muda ulikuwa katika hali gani katika maisha yako ya kiroho?
In that situation, how were you in your spirit?
Ulikuwa kwenye shida, na hapo hiyo chuki inaleta njia ya kumpitisha adui akutendee anachotaka.
You were in a problem. And that hate, it paves away for Satan to do something.
Aliwakuwa akiwatia nguvu hawa watoto wa Edom na kuambia waue tu, hawa hawana faida kwetu.
He was convinced that these children of Edom to be killed.
Watoto wa Isaka, wa Israeli.
What? So he was convinced that the children of Israel to be killed.
Ya, kwa sababu shetani alikuwa anamtumia na aliachilia hiyo nafasi kwa sababu tu ya ile chuki na kile kiburi tu alichokuwa nacho.
Because the devil had a way to penetrate because of the hate that was inside them.
Tunapokutana na ndugu zetu wakitukosea, hebu tuwasamehe.
When we meet with our brothers and sisters who have made mistake upon us, let we forgive them.
Let us forgive them.
Tuwasamehe.
Forgive mara 5 mara 7,
Samehe. 5 times, 7 times.
utakuwa salama na kizazi chako kitakuwa salama.
You will be okay. And your generation will be safe.
Lakini pia kitu kingine, tunaposamehe, sometimes very hard, but try
When we forgive, kuna wakati inakuwa ngumu, lakini jaribu
and allow the Holy Spirit to teach you.
na umwachie Roho wa Mungu akufundishe.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri mno.
Because the Holy Spirit is a wonderful teacher.
Atakukumbusha hata wewe uliwatendea wangapi mabaya na wakakusamehe.
He will remind you of how many you have mistaken them and they have forgiven you.
Kwa sababu huwezi ukasema I'm a perfect person.
Uweze ukasema mimi ni mkamilifu.
Kuna mambo ambayo yawezekana umemkosea mwenzako hata bila wewe kujua.
There are some of the things that we wrong to a person and you unknowingly.
Let us the Holy Spirit be our teacher.
Achilia Roho wa Mungu awe mwalimu wetu.
Akufundishe, akuelekeze.
Akufundishe. To instruct you.
Basi kwa kumaliza niseme kwamba
By finishing up, let me say,
kiburi cha Edomu kisikunyemelee na ukakubali kukijengea.
the prideness of Edom should not come near you and build you up.
Kikatae.
Refuse it.
Kwa sababu Yesu Kristo ni upendo.
Because Jesus Christ is love.
Na kwa sababu ni upendo, hata kama tunakutana na kitu kinachoweka chuki ndani mwetu,
And because it's love, even if we encounter hate, when we call him, when he releases the love,
tunapomuita yeye, akiachilia lile pendo, mambo yanakaa sawa.
things shall be okay.
Ule mzigo unapungua.
That luggage will be reduced.
Ule ubaya unakuwa mwepesi.
That badness of someone becomes easy.
Na mwisho wa siku unampenda ndugu yako na unamsaidia ndugu yako.
And at the last point, you love the neighbor and you are going to help the person.
Edomu alitakiwa amsaidie Israeli wakati anatoka vitani, anapigwa huku na kule, lakini anakataa kumsaidia ndugu yake, anamzuia kupita kwenye hiyo njia.
Edom was supposed to help Israel. At the time, he was from the army, but he refuses to help his brother. He refuses him to walk across the road.
Please, please, usifungie njia mwenzako anapokuwa yuko kwenye shida.
Tafadhali, do not block the way of a person who is in need.
Yes, usifunge hiyo njia kwa sababu Mungu amekuweka hapo kwa makusudi kabisa.
Don't block that way because God has placed you in that position for a purpose.
Na Israeli angepita vizuri kabisa kwenye mipaka ya Edom kwa sababu ni ndugu yake.
And Israel could pass properly in the borders of Edom because he's his brother.
Yaani angepita kwa kusema, oh, huyu ni kaka yangu, na Edom angemsaidia hata kupigana.
So he could pass there because he could say, oh, this is my brother. And the brother could help him because he's my brother.
Lakini cha ajabu akafanya yaliyo maovu.
But surprisingly, he did.
Na hiyo ndio ilimfanya Mungu akasirike na akamfutilia mbali.
That is the thing which made God to be anger. And God forget about Edom.
Alifuta kabisa, mpaka leo hatuna nchi ya Edom.
Until today, we don't have Edom.
Hatuna. Yawezekana kuna vitu vingapi ambavyo Mungu alikuwa amevikusudia kwako vikue, vijengeke kwako,
You don't know how many things that the Lord wanted to be built inside of your life.
vitu vizuri, ili watu wafike wajifunze kwako,
The good thing that people will be learning from you.
uwe na Maendeleo makubwa katika huduma yawezekana.
The things that can make you have development in the ministry
Lakini kiburi na chuki juu ya ndugu yako,
because of pride and hate from your brother,
iwe ni katika kuzaliwa naye au katika Bwana,
be from the bone or from being from God.
Mungu akasema wewe hufai, akakizima hicho kitu na kikafa kabisa.
God and then silenced him and the thing died.
Na hakikisha kufa hamna tena,
And when the thing dies, nothing.
hakuna chochote.
Nothing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tukimbie kiburi kama ukoma.
Let's run away from proudness like leprosy.
Mungu alichokupa kama ni kutumikia, tumika
If God has given you to minister, minister with all humbleness, because He will exalt you.
kwa unyenyekevu, maana atakuinua zaidi. Kama amekupatia biashara kubwa, ifanye kwa unyenyekevu ili Mungu aendelee kuinua hiyo biashara.
If He has given you a business, do it with humbleness so that He can continue exalting the business.
Kama amekupa kazi kubwa, endelea kunyenyekea, Mungu aendelee kukuinua kwenye hiyo kazi.
If He has given you a big job, continue to work in humbleness so that God can be exalted.
Kama amekupa kipawa, endelea kunyenyekea, Mungu aendelee kuinua kwenye hicho kipawa, utafika mbali.
If it is a talent, God, continue to work in humbleness, you reach far.
Lakini kiburi kikiingia,
But when proudness enters,
utabaki kama lile kopo la nani la tuna wangapi tunanunuaga Blue Band?
you will be like the remainders of Blue Band.
Lile kopo watu wanajua kabisa kulikuwa na Blue Band ndani.
That Blue Band utensil, that reservoir, people will know that it was having Blue Band.
Lakini ukishaitumia ile Blue Band ikabaki kopo pale juu, ukalifunika, anayepita ukimwambia hebu angalia hapo kwenye kabati unaona nini?
After using the Blue Band, and it's remained the container, and you close it, and someone passed by, and he was asked, what do you see?
Atasema nimeona Blue Band,
He can say that I've seen a Blue Band.
lakini kumbe hakuna kitu kule ndani.
While inside the Blue Band is nothing.
Ndivyo inavyokuwa pale Mungu anavyofika mahali anasema we haufai,
That is the direct meaning when God says, you are not.
anakumaliza.
He silences you.
Lakini anabakiza tu lile kopo, jina tu linapita, ilikuwa hili, ilikuwa Blue Band.
He makes only you to remain as an empty container.
Kwa hiyo siku hii ya leo nilipenda sana niseme na hili neno
So today, I wish to speak this word
katika hiki kitabu cha Obadia.
in this book of Obadiah.
Ukipata nafasi nikusihi, hebu kakisome vizuri kitabu cha Obadia.
When you have time, please go and read this book.
Kirudie na kukirudia, ni moja tu.
Repeat and repeat. It's only one chapter.
Na hiyo itatusaidia tupendane sisi kwa sisi.
And this will help us to love one another.
Tuliozaliwa pamoja, kama ni kaka yangu tumezaliwa pamoja, nimpende hata kama ni mkorofi wa aina gani.
For we who were born in one family,
Nisiwashirikishe watoto wangu ubaya wa ndugu yangu.
for me to not share the evil of my brother to my children,
Na nitaendelea kumwombea na kumpenda,
and I will continue to pray for my brother and love him,
kwa sababu Mungu ni pendo
because God is love.
na Yesu Kristo akaudhihirisha,
Now, and Jesus Christ shall manifest it.
na tukakombolewa wote tuliokuwa hatufai.
And we receive deliverance from Him.
Kwa hiyo leo tunaenda kuachilia kila kitu ili tuendelee kubarikiwa na Mungu. Mungu asije akavifinyilia vile vitu vilivyokuwa mbele yetu. Kama ni vipawa viendelee kuongezeka, kama ni huduma ziendelee kukua, kama ni chochote alichokikusudia Mungu aendelee kukiinua, kisishuke hata kimoja.
So we release everything for anything that the Lord has made a purpose to us to continue to grow.
Mungu awabariki.
God bless you.
Basi tusimame.